Siku moja palikuwa na harusi huko Kana. Siku moja palikuwa na harusi huko Kana. Hebu tukasome Yohana 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Neno la Mungu limesema hivi: na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwako. Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mama yake Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijatimia. Mstari wa 5, mamaye akamwambia, akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia lifanyeni. That is my turning point. Lolote utakalosikia lifanye, uone mkono wa Bwana. Kwanza, kwa nini Yesu alikuwa kwenye harusi hii? Moja. Na kwa nini mama yake alienda kumwambia Yesu divai imewaishia? Kuna mahusiano gani hapa? Kwa nini Yesu akwenda katika kila harusi? Kuna nini hapa? Profesa wangu alinifundisha kwamba Yesu alikuwa na ndugu wanne wa kiume na alikuwa na dada wawili. Mmojawapo alikuwa anaitwa Salome na yule mwingine. Ndio maana Yesu alikuwa kwenye harusi ya Kana. Kwa Yesu anajali ndoa. Yesu anajali undugu. Usijifiche na ndugu wa kabila lako na ndugu uliozaliwa nao, kwa sababu huwezi ukachagua mambo manne. Ndugu wa kuzaliwa ukuwachagua, mlikuwa wote kwenye tumbo la mama yako, Mungu alipanga. Huwezi ukachagua wazazi, mpende hivyo hivyo, hata kama ni mchawi, peleka mahitaji kwa jina la Yesu. Ndio maana wengine utakuta hata mbarikiwi huko mjini hapo umejificha ficha, eti baba yangu mama yangu ni mchawi. Lazima upeleke mahitaji, hukumchagua kuzae, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Namba tatu, vitu ambavyo huwezi ukachagua, jirani, wote mnakutana kwenye mtaa. Namba 4, huwezi ukachagua nchi ya kuzaliwa. Kwa Yesu alijali sana harusi, akaalikwa, akaenda, divai ikaisha. Biblia inasema divai njema aliyotengeneza Yesu njema. Wewe unajitetea tu, Yesu alitengeneza divai, mbona mnatuzuia pombe? Ilikuwa divai njema, watu hawakunywa, wakaanza kutembea na mguu mmoja kama kwerea kwerea. Hawakunywa, watu wakaanza kukojoa kojoa ovyo, kama unavyokojoa kojoa ovyo ovyo, unakojoa ovyo. Watoto wanachezea bibi yako, wajukuu. Ilikuwa divai njema. Wewe unapenda pombe wewe? Yesu akaambiwa divai imeisha. Akaambia mama, saa yangu haijafika. Yesu kama saa yake, saa ya kujiliwa haijafika, ujibiwi. Kaza buti, anakupima tu kwamba utafanya nini akichelewa. Anapima imani yako. Wewe unakataga tamaa. Ukienda kwa ganga kienyeji wakikupa maelezo mengi unapokea tu tawele, tawele, kalete nzi, mkono ujae, tawele. Hoye, kalete chawa zijae mkono, na siku hizi chawa zimepotea, tawele, unakubali. Yesu akikupa maagizo unaanza kureason. Oh, unajua sasa tutaishije ishije? Yesu na reason. Mama yake Yesu alimjua Yesu, akasema, akawapa siri, atakachoagiza chochote fanyeni. Nitakachokuagiza leo kifanye, uone kama Mungu ni muongo. Atakayowaambia yeyote mtii. Tatizo wewe hutii, ndio maana uko kama ulivyo na utakufa kama ulivyo. Mama yake alijua, alimjua Yesu. Atakachoagiza litendeni.
Mbona mnatii maagizo ya wachawi? Kalete ndevu zijae salfeti, uzinyoe za simba. Simba gani anayeumwa ukimwi? Na ole wako kama utaenda mbuga za wanyama, utakutana na Mama Samia. Huyu mwanamke utashangaa. Ukachukua simba wako na wanyoa tu, na wanyoa, na wanyoa, na wanyoa. Kwanza hao simba umkamate simba huu unamnyoa ndevu. Masharti ya waganga wa kienyeji. Na wewe muulize mganga wa kienyeji kwamba mzee nitawezaje, anakutime tu ili ukatoe ng'ombe. Wewe unapenda vya nani? Yesu anataka uende kwa imani. Akawaambia mama yake atakachoagiza fanyeni. Tatizo wewe ni mbishi, mjeuri, unaanza kuuliza uliza, mbona uulize kwa waganga wa kienyeji? Leo amua kumpa Yesu maisha yako. Na alipoambia jazeni yale mabalasi, wakajaza. Akainua mikono, mwamba wa miamba, maji akageuka kwa divai njema, divai safi. Ndio maana alipokunywa bwana harusi akasema hii ndio ingeanza. Sasa na mlevi amelewa, mpe chai ya rangi, huwa hawapendi, ila asubuhi atakunywa chai ya rangi ndio akamalizie vya kwake. Alafu naanza oh, alikunywa ile ya Yesu ilikuwa divai njema. Imeeleza vizuri tu, divai njema. Maana kuna aina tatu za divai. Kuna ambayo ni wine ambayo ni prohibited. Sisi watumishi wa Mungu haturuhusiwi. Acha mitume anaohubiri na mkono mmoja na mguu mmoja na rukaruka kama kwerea kwerea. Mtu ana sweti, anatumia enga chifu tano zote 10 zinajaa, ana sweti na sweti namna gani? Konyagi umepiga, unahubiri, watu wanafikiri ni Roho Mtakatifu, kumbe ni wanzuki. Wewe mtume, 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 lakini sikutaji wewe. Jasho tafikiri unachana mbao. Kuna wine, kuna ile ambayo wanawekaga kwenye vidonda, na kuna ile ambayo iko kwenye fruto ambayo imepoa. Ndio hiyo Yesu alitengeneza hiyo. Unaposema divai ni kitu ambayo ni complicated, ni incorrigible. Divai ina gani? Ni sawa sana mafuta. Mafuta, kuna mafuta ya ndege, kuna mafuta ya gari, kuna diesel, kuna petrol, kuna mafuta ya taa. Lazima specify kwamba ni divai na gani. Nyingine wanaweka kwenye nani, kwenye nani, wanaweka kwenye vidonge. Ndio maana wanapokupa wanasema usiendeshe gari, ulale usingizi kwanza, usiendeshe gari. Ni vipimo hivyo. Funga macho yako. Tatizo lako ni dharau. Wadharau unayo, na Yesu akikuagiza unaanza kuulizauliza, mbona muwaulizaji waganga wa kienyeji? Lakini Bwana wako ana uhakika, na alipoagiza walichotaka kufanya, kweli walipofanya wakabadilishiwa maji yakawa divai njema. Funga macho yako, mwambie Yesu, unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua na bila kujua, kwa makusudi na bila kusudia. Toka leo nakupa maisha yangu, na kupokea Bwana wetu Yesu, na tii yote aliyosema mtumishi wako katika jina la Yesu, amen. Mungu mkuu, mbariki huyu, mponye huyu, maana Bwana ametii, ameinama, amefunga macho yake. Naomba Bwana umbariki katika jina la Yesu Kristo, mponye magonjwa yake yote kuanzia utosi mpaka wayo pepo, majini, nguvu za uchawi, mashetani, msiwe na nguvu tena kwa huyu mtu, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu ali hai, na kuapisha Ibilisi, shindwa kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Kwa maelezo zaidi angalia hiyo simu, utapiga hiyo, tutakupokea. Niko Sumbawanga mjini, 0754664398, kanisa la SPC Spiritual Power Center TAG mjini. Mungu akubariki.